Timotheo wa pili,
2 Timothy
sura yake ya pili
chapter 2,
na mstari wake wa 22.
verse 22.
Basi tunasoma.
We'll read.
Tusome katika jina la Yesu. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Amen.
2 Timothy 2:22 says, "Now flee from youthful lust and pursue righteousness, faith, love, and peace with those who call on the Lord from a pure heart."
Amen. Tuombe Mungu.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuwa mbele za macho yako asubuhi ya leo. Tunaomba utusaidie katika kila jambo utakalolisema hapa. Mimi niwe kama vile spika, lakini wewe uwe mnenaji. Nakushukuru, nimeamini kwamba utatusaidia katika jina la Yesu tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Nafikiri kwamba sita kwenda kuonyesha hii barua iliandikwa mwaka gani, nani aliandika, nafikiri yote mnavifahamu.
I won't go too depth into when this letter was written and who was written to. I know most of you guys know all that.
Ninachoweza kusema ni kwamba katika miezi sijui miwili au moja iliyopita tulikuwa na mafundisho hapa ya jinsi gani kijana anaweza kutunza ujana wake.
All I can say is that a few months ago, we had a lesson here about how a young man or a youth person can keep their youthfulness pure.
Na wakati tunasema hivi, nafikiri kwamba walio wengi waliokuwa siku hiyo wanayakumbuka yale mafundisho ambayo tuliyafundisha siku hii.
And when I say this, I know most of you guys that were there remember this lesson.
Tulisema ya kwamba inahitajika vijana wetu wabaki kuwa waaminifu katika neno la Mungu,
We said that our youth should be faithful in the Word of God.
kama vile Bikira na Mariamu walibaki kuwa waaminifu.
The same way that the Virgin Mary was faithful to God.
Na wakati walibaki kuwa waaminifu, Mungu alipendelea ili hali ya Bikira Maria kuwa mwaminifu na akamchagua katika mabinti wa Yerusalemu kama chombo kiteule ambao kitakaofanya kazi ya Mungu.
And because she was faithful to God, God chose her as the Virgin Mary among all the other women to fulfill His will.
Na kwa leo, somo letu la leo tutajifunza jinsi gani kijana anaweza kushinda tamaa za ujanani.
And today we are going to talk about how youth can defeat the youthful lust.
Ni kama sehemu tu ambayo imebaki ya lile fundisho letu la mbele.
It's a small portion that's left over from the lesson we taught a few months ago.
Somo letu la leo tutajifunza jinsi gani kijana anaweza kushinda tamaa za ujanani,
Today we'll be answering the question, how can a youth defeat youthful lust?
kwa sababu vipindi vya ujana ni vipindi ambavyo ni vizuri na tena ni vibaya,
Because during your person's youth age, it's both good and bad.
kwa sababu katika vipindi vya ujana usipolinda ujana wako vizuri, nakwambia maisha yako yatakuwa vibaya.
And because when you're still young and you don't guard yourself, trust me, your life will be bad.
Kwa sababu wakati wa ujana ni wakati mtu angali na nguvu zote, damu ingali kabisa kabisa, iko moto moto, unapenda kufanya kila chochote kile unachokitaka.
Because when a person is young, that's when they have the most strength, that's when their blood is boiling within them, they can do whatever they set their mind to.
Na kama haukutumia huo ujana wako vizuri, maisha yako yote yatakuwa yameharibika.
And if you don't use your youth or your young age the right way, the rest of your life will be miserable.
Maana yake kipindi cha ujana ni kipindi ambapo unaweza kutengeneza maisha yako yakawe vizuri, na katika ujana unaweza ukayaharibu maisha yako.
Which is to say that during your young age, that's where you can build your life to either have a good life or have a bad life.
Na kwa hiyo turudie kwenye somo letu ya kwamba jinsi gani kijana anaweza kushinda tamaa za ujanani.
So let's go into our lesson on how a young person can defeat lust.
Tutakwenda kuona kwanza nini iliyo Tamaa, tutakwenda kuonyesha kwanza tamaa chanzo chake kimekuwaje.
We are going to see the origins of lust.
Tunaona kwamba wakati Mungu alipoumba mwanadamu
We see that when God created the human being,
aliweka na tamaa ndani ya mwanadamu.
He also added lust within the person, or desire.
Mungu alipoumba mwanadamu alimpa tamaa.
When God created a person, He gave them desire.
Tamaa ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu ilikuwa tamaa ya shauku ya kufanya kile Mungu anachokitaka.
And the desire that God put within the person was the desire to do what God commands.
Tamaa ambayo Mungu aliumba akampa mwanadamu ilikuwa tamaa ya shauku ya kufanya kile Mungu anachokitaka.
The desire that God put with the person was the desire to do what God tells the person to do.
Kama tunaweza tukaangalia kwenye Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, tusome kwanza mahali hapo tuone.
We're going to go into the book of Psalms
Zaburi ya 42 mstari wa kwanza.
42.
42.
Tusome Zaburi ya 42 mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu. Kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inaonea shauku, ee Mungu. Amen.
Psalms 42, verse 1. As the deer pants for the water brooks, so my soul pants for you, God.
Biblia inasema hivi ya kwamba kama ayala aonavyo shauku mito ya maji, ndivyo na mimi nilivyo na shauku mbele za Mungu wangu.
The Bible says the same way that the deer pants or desire for the water brooks, the same way I desire to do your work, God.
Mwalimu mmoja alifundisha juu ya huyu mnyama ayala.
There was one professor that taught about this deer.
Alisema ayala ni nyama moja, alikuwa akichagua mto ambao akakunywa maji.
He said this deer will choose a specific river to drink from.
Huyo ayala anaweza akatembea hapa akafika mpaka Tepi hapo anaenda kula majani, lakini akisikia shauku ya maji anakuja anatafuta mto ule ule ambao alichagua kwamba atakuwa anakunywa maji kwa ule mto.
And this deer can walk from here over to Tempe to eat, but when it's thirsty, it comes to the specific river that it desires.
Sasa mtunga Zaburi na yeye anasema ya kwamba niko na kama vile ayala alivyo na shauku ya maji ya mto, ndivyo mimi niko na shauku mbele za Mungu, niko na shauku ya Mungu ndani yangu.
And the psalmist here says that the same way the deer thirsts for the water river, the same way I thirst to do your will, God.
Mungu alipoumba mwanadamu alitia ile shauku ya mwanadamu awe na furahia kile ambacho Mungu anakitaka kufanya.
When God created a person, He gave them the desire to do what God asked them.
Na ndiyo hivyo ambao Mungu aliweka hiyo tamaa ndani ya mwanadamu.
And that is the reason why God gave us that desire.
Lakini tamaa hiyo ilikwenda kuharibika wakati mwanadamu alipoanguka.
That desire was distorted when the human fell.
Mwanadamu alipoanguka aliharibu tamaa ya ile ya shauku ya kupenda kufanya kile Mungu alichokitaka.
When the human fell, they distorted the desire that God had given them
Akajiamulia yeye kuanza kufanya kile yeye anachokitaka kinyume ya kile Mungu anachokitaka.
and took the decision into their own hand, doing what they want to do instead of what God commands them to do.
Na hiyo ndiyo inaitwa tamaa mbaya.
And that's where lust comes in.
Hiyo inaitwa tamaa mbaya.
That is where lust comes in.
Kwa sababu mwanadamu alianza kutoa tamaa ya shauku ya kile Mungu anachokitaka, akajitafutia yeye mwenyewe tamaa ya kile yeye mwenyewe anachokitaka yeye mwenyewe akiongozwa na mwili wake.
Because the person went from desiring to do God's will to doing what they want to do. That's where lust originated.
Ambayo tamaa hiyo iko ndani ya mwili wa mwanadamu, ambayo inaleta vita vikubwa ndani ya mwanadamu, ambapo mwanadamu anashindwa sasa kufanya kile Mungu anachokitaka.
And that lust is within the human nature where you deny to do God's will.
Tunaweza tukasome tu kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 21.
And we can read in the book of Romans 7, 21.
Tusome Warumi sura ya 7 mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Nasoma katika jina la Yesu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya.
Romans 7:21 says, I find that the principle that evil is present in me, the one who wants to do good.
Okay, hapo anasema hivyo naona sheria inatenda kazi. Anasema hivi, ninaona sheria ikitenda kazi. Ninapotaka kutenda jambo mbaya liko papo hapo, kwa maana katika utu wangu wa ndani naifurahia sheria ya Mungu. Hapo Paulo anasema ya kwamba kulingana na hiyo tamaa ya kwamba wakati anapenda afanye kitu kilicho kizuri,
Here, Paul, when he wants to do something that's good,
kilicho kibaya kinakuja.
something evil comes in.
Naenda kukuta naenda kufanya kitu kibaya ambapo yeye hakukuwa anatarajia akifanya.
And he end up doing something bad when he was anticipating to do something good.
Ukiendelea kusoma sura hii
And as you continue to read this chapter,
utaenda kumwona Paulo anasema, ole wangu maskini, nani atakayeniponyesha na mwili huu wa mauti?
Paul ended up saying, woe to me who will save me from this dead body.
Mwanadamu shauku ya mbao ya kufanya kila anachotaka Mungu imepotea. Sasa anakuwa katika hatari, shauku ya mwili, shauku kila anachokifanya, anapenda kufanya kila anachotaka Mungu, vinakuwa vinapigana ndani yake.
Because the person lost the desire to work for God, and now he has two nature within him, a nature to do good in God's will, and a nature to also do bad things.
Paulo anasema katika utu wangu ya ndani ninafurahia sheria ya Mungu,
But Paul says, within my inner nature, within in me, I desire to do God's will.
lakini katika mwili kuna sheria nyingine inakuja kupiga ile sheria yangu ya ndani, alafu najikuta kile nilichotarajia kwamba nikifanye kizuri sikifanye, kilicho kibaya ndio ninakwenda kufanya sasa.
But my flesh nature is fighting against the desire I have to work for God, so I end up doing the bad thing that I was not anticipating on doing.
Paulo anasema ole wangu, nani atanisaidia katika mwili huu wa mauti?
And Paul says, woe to me who will save me from this dead body.
Ambapo hapo sasa mwanadamu anaishi katika tamaa mbaya za kutaka kufanya kile yeye mwili unavyomuongoza.
And that's where a person goes into the stage of lustfulness, and where he wants to do what his body is directing him to do.
Na hii tamaa ya mwili katika lugha ya Kilatini
And this lust in Latin,
mimi si kujifunza lugha ya Kilatini, lakini nitaisoma kama wanavyoiandika katika lugha ya Kilatini.
I didn't study Latin, but I'll read it as it is written in Latin.
Wanaandika luxus tel exhiberus, ndio wanaandika kwenye lugha ya Kilatini,
It says, as he said,
na hiyo inatafsiriwa sasa katika Kiswahili hivi.
and when translated in Swahili,
Hii tamaa ya mwili ambao wanaandika katika lugha ya Kilatini kama nilivyosema hapa,
this desire of the flesh, as I read in Latin,
katika Kiswahili wanaitafsiri hivi:
in Swahili is translated as,
ni tamaa inayovuka taratibu za Mungu.
it's a lust that goes beyond God's will or goes against God's will.
Pili yake wanasema ni hamu ya sherehe za mwili.
And it's a desire to fulfill what the flesh needs or what the flesh wants.
Yaani tamaa ya mwili ni kupenda kufurahisha mwili zaidi kuliko vitu vya kiroho.
Meaning that this desire of the flesh is to do what the body is pushing a person to do instead of doing the will of the spirit.
Ni tamaa inayofanya Mungu, inafanya mwanadamu avuke mipaka ya taratibu za Mungu.
It's a desire that makes a person go against the will of God.
Tatu, wanasema kwamba ni tamaa ya ngono bila utaratibu.
And also, the third point is that it's a lustfulness that pushes a person into intercourse.
Wakati mwanadamu anapoongozwa sasa na tamaa ya mwili,
When a person is being led by this lustful desire,
aweze kufanya kile Mungu anachokitaka.
they cannot fulfill what God requires.
Anaanza kufanya vile ambavyo Mungu hataki, yeye anaenda anavifanya kwa sababu anaongozwa na tamaa ya mwili.
They start doing what the body requires because they follow what the flesh is wanting or what the flesh requires.
Na vitu hivi tuliviona sana katika kanisa la Korintho.
And we saw this over and over in the Church of Corinth.
Tunasoma kwenye kitabu cha Wakorintho sura ya 7 mstari wa 8 na ule wa 10, tuone jinsi watu walivyoanza kuvunja taratibu za kimungu kwa ajili ya kuongozwa na tamaa zile za mwili.
And we read the book of Corinthians 7, 9 to 10.
Haya, tusome
Let's read.
Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians.
sura ya 7 mstari wa 8 na ule wa 10.
Tusome Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8 alafu tunaruka wa 10. Nasoma katika jina la Yesu.
Mimi tutaenda nasoma tu kwa taratibu kwa sababu kuna nafasi nitakuwa na kusimamisha.
Okay. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo.
Simama kwanza pale.
Stop there.
Paulo anasema ya kwamba, anaambia kanisa la Korintho ya kwamba kwa wale ambao bado hawajaoa
Paul is telling the church of Corinth this. For those that are unmarried
pamoja na wajane, ingekuwa vizuri wakae kama mimi Paulo.
and widows, it'll be better they be as I am.
Ndio kisa anasema wakae kama mimi Paulo.
That's what Paul is saying. It will be well if they stayed like me.
Paulo hakuweka mkazo, akaachilia tena, kwa sababu kuna kitu kingine ambayo ni tamaa ambayo iko ndani ya mwanadamu. Si kila mwanadamu aliye na uwezo wa kuzuia tamaa. Paulo akafungua tena akasema nini? Shuka, ongeza.
Paul did not put a period there, he continued.
9.
Endelea tu na maandiko.
9 inasema, lakini ikiwa hawawezi kujizuia
Anafungua, ikiwa hawezi kujizuia
And he says, if they can't control themselves,
na waoe,
waoe.
let them marry.
maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
It's better to marry than burn in lust.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema wale ambao bado hawajaoa wawe kama mimi Paulo,
He's saying those that are not married, they should stay like I am.
pamoja na wale wajane na wao, ikiwa hawajiwezi kujizuia, basi wafanye nini? Waolewe.
And including with those widows too, but if they cannot have self-control, let them marry.
Paulo, kuoa sio dhambi.
Paul says marrying is not sin.
Kuoa sio dhambi kwa sababu liko shurti,
Marrying is not sin, but it is required.
liko agizo la Mungu
It is a promise from God.
mtu kuoa.
It's from God for a person to marry.
Lakini hapa anasema kama mjane amefisha mume au mke,
It says here, a widow, if you have lost your husband or wife,
kama hana uwezo wa kujizuia aolewe.
and if you don't have the power to control yourself,
Biblia inakuweka uhuru uolewe au uowe.
the Bible makes it clear you should get married or married.
Kuna kitu kingine unaweza kukifanya kiwe dhambi, lakini sio dhambi. Unaifanya iwe dhambi ni wewe mwenyewe.
There are other things you can make them, you can turn them into a sin because you deserve, you just want to make it a sin.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba mjane ikiwa ajizuii na aolewe,
Because the Bible says here, a widow, if you cannot control yourself, you should get married.
na ikiwa ajizuii aowe.
And if he cannot control himself or have self-control, he should marry.
Sasa unakuta mjane kuliko kwa yeye aolewe, anakuwa anafanya vitu vingine kwa siri siri.
And you will see a widow, instead of her or him married, they start doing other things in secret.
Na wakati Biblia inampa uhuru ya kwamba anapaswa kuolewa,
Meanwhile, the Bible gives it, makes it very clear to them that they should marry.
lakini yeye anaanza kufanya vitu vingine kama vile kwa siri siri.
But they start having other secret affairs.
Mimi nitakuja huko na saa 4 au usije na saa 4, wale watoto watakuwa wangali macho, basi uje na saa 5 kwa sababu utakuwa umeshalala. Unaanza kufanya vitu vingine wa matenga tenga wa siri usiokuwa na maana, na wewe uko huru kuolewa.
Oh, I'm gonna be there around this time or don't come at this time. You should marry when you still have the time and when you are permitted to marry.
Na wakati wao wanawaambia saa 5 au saa 5, anakuja masaa 6 nataka kutoka aende, anakutana na mimi, na mimi niko natoka sasa kwa kazi yangu ya IBM. Fulani kwa iko natoka mule.
And you will see that while they are planning these secret plans to meet with each other and other people are coming from work,
Unaunda dhambi ya lukambo.
they start creating sin.
Ye, fulani niyo mosaka niyo limolana niyo shingela nini.
And people will start talking about you or you come from your house to go to someone else.
Lakini Biblia inakuambia kwamba huko huru, kama umepata mume, ambia kanisa, pastor, nishapata mwanaume wa kunioa, na kanisa tutafanya mariage hapo, kwa sababu
But the Bible makes it clear, once you have found yourself a man, you should get married. Come to the leaders of the church and tell them that you want to get married.
Acha kufanya fanya vitu kwa lubisobiso mwenyewe kuna maana kutakuletea sasa mambo ya kukutetateta fulani anakuwa anaingiza wanaume, na wakati Biblia inakuweka huru, sema kanisa, nilishapata mume wa kunioa na sisi tutafanya mahitaji yako hapa.
Stop having these secret affairs, and once you find yourself a good spouse, come to the church and the church will allow you guys to marry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni mimi, sio Biblia inasema.
It's not me, it's the Bible that says this.
Biblia ndio inasema.
It's the Bible that's saying.
Paulo ndio anasema yeye mwenyewe hapa
Paul is the one saying this.
ya kwamba mjane kama hawezi kujizuia na aolewe.
If a widow cannot control themselves, they should marry.
Sasa yuko mpasari akapinga hiyo Biblia inasema.
Why can't the pastor will go against what the word says?
Kama umepata mtu mlete kwenye kanisa.
If you have found yourself a man or woman, bring them to the church.
Ili kuliko kufanya fanya vitu kwa siri siri kwenye hakuna maana.
Instead of you having secret affairs.
Mwambie nishapata mume na kanisa, nishapata mume kanisa, mnibariki. Tutakubariki, mimi nitakuwa kashoshore wako.
Tell the church I found myself a husband and I will be there as a witness.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lakini uangalie vizuri.
However, be careful.
Uangalie vizuri.
Be on alert.
Sio kwamba wewe umeishavisha mume tena uende ukatafute mwanaume ambapo yeye ana mke wake mwingine.
It's not once you become a widow that you should go look for a man that's already married.
Tafuta mwanaume ambaye na yeye ameishavisha au hana, hajaoa, akuoe, kanisa litakubariki.
But if you are a widow, look for another widower or find someone else that has never married.
Na pia Paulo amesema kwa nyinyi ambao bado hamujaoa, mungali vijana,
And Paul also says, for you young people that are not married yet,
kuliko kuungua na tamaa, afadhali muoe.
instead of burning in lust, you should marry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema hapa,
That's the Bible that says this.
Mungu alitaka aweke utaratibu sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu.
God wanted to make things clear because He created us within His image.
Alitaka aweke mwanadamu kuwa tofauti na wanyama.
He wanted to create you to be different from all the other animals.
Mimi tayari nilishawahi kufuga mbuzi.
I had goats back home.
Mbuzi kila yoyote anayemuona mbele yake ni mke wake.
When it comes to goats, every female goat is its wife.
Awe dada yake ni mke wake.
Whether it's a sister goat, that's the wife.
Awe mama yake ni mke wake.
Whether it's the mother, that's the wife.
Awe shangazi yake ni mke wake.
Whether it's the auntie, that's also the wife.
Lakini Mungu aliwekea mwanadamu taratibu na kila mwanadamu apate taratibu za kimungu.
But God put an order within the human heart.
Hakutaka watu wawe kama vile wanyama.
He didn't want people to be like the animals.
Wakati tunapojiweka kama vile wanyama tunapita taratibu za kimungu.
When we start acting like animals or we start behaving like animals, we go against the will of God.
Na ndio hili Biblia inasema ya kwamba Mungu atahukumu watu wanaoongozwa na mwili
And that's why God says that He will punish those that go with the body
kuliko kuongozwa na mapenzi ya Mungu.
instead of going with the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nafikiri kanisa mnanielewa vizuri.
I'm sure that the congregation heard me very well.
Kwa leo kabisa na mimi sitaki nikawie katika maneno.
And I don't want to take too long.
Mchungaji mmoja alisema ya kwamba wanakuwa wanamwambia kwamba fulani akitaka akisimama kuhubiri, hiyo watu wanakuwa kama anataka kushinda huko.
One pastor once said that once he stands up here, people think like he's going to stay here forever.
Na mimi sitaki hivyo.
And I don't want to be like that.
Na mimi sitaki hivyo.
I don't want to be like that.
Rudi kwenye Wakorintho ule ule wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza. Soma kwanza pale tuangalie.
Let's go back to 1 Corinthians 7, first verse.
Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 7
Mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza unasema hivi: basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Tushuke.
Ya shuka.
Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe,
Awe na mke wake mwenyewe. Alisema tuchangie.
Each have his own wife.
Alisema tuchangie, simama kwanza msomaji.
lakini
Alisema tuchangie.
Did Paul say we should share?
Kila mtu awe na mume wake mwenyewe.
Every man should have one wife.
Tabiri bali kilimba mkono.
It's not by sharing.
Kila mtu awe na wake yeye mwenyewe.
Every man should have one wife.
Shuka kwanza umalize sasa ile andiko.
Him.
Na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Na kila mwanamke awe na mume wake.
And every woman shall have his one husband.
Abechandi.
Praise the Lord.
Biblia ni motenda bino.
Ain't that what the Bible is saying?
Kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe.
Every man shall have one his own wife.
Sasa kama unakuwa unaacha mke wako unaenda tena kwa wanawake wengine, Biblia inasema huyu mtu ni nani?
When you start leaving your wife and go to another woman, the Bible says you are an adulterer.
Ni mzinzi. Sijua kama ulisoma ile verse ya 10 au kufika kwenye verse ya 10. Soma kwanza kwenye verse ya 10 na
Still in the same 1 Corinthians 7, verse 10.
Verse ya 10 inasema hivi: lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza,
Anaingia simama kwanza. Anasema kwamba mbele hapo alisema kwamba wajane na wale ambao hawajaoa kama hawawezi kujizuia waoe na waolewe.
The first instructions he gives to those widow and those that are not married. If they are not married, they should marry.
Kipindi cha pili anasema sasa kwa wale tayari wameshaoa sasa.
Now the second half is for those that are already married.
Sema sasa, soma sasa.
lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe.
Amen. Haleluya.
Praise the Lord.
Aha, hapo nafikiri watu hawajibu vizuri haleluya vizuri.
I have not heard a good amen.
Sijui kama imegusa sana kwenye mioyo yetu.
I want this to touch your heart.
Kwa sababu gani watu hawajibu haleluya hapo?
Why aren't people saying hallelujah here?
Inasema ya kwamba kwa wale tayari ambao wameisha oana,
It's saying for those that are already married,
ninasema ya kwamba wasiachane tena.
I instruct them not to leave each other.
Mara nyingi tunakuta vijana wetu wanaoa leo, kesho kutwa anaacha ule mwanamke tena.
Nowadays we see how young people marry one woman and then tomorrow lives for another one.
Na hivyo tena nakuja kukwaya, aseme mimi nitakuwa sasa mwimbaji wa kwaya, wakati yeye ameacha mke wake, ameacha mume wake.
And after that he comes to the choir and says, I'm gonna start singing for the Lord. Meanwhile, he has left his wife.
Biblia inasema ya kwamba kwa wale tayari ambao wamekwisha oana wasiachane tena.
The Bible says for those that have married, they should remain with one another.
Kitakachowatenganisha wao waachane labda ni kifo tu.
The only thing that will separate them is death only.
Kama ni mume amekufa, mke azike mume wake.
If the husband has died, the wife should bury the husband.
Kama ni mwanamke amekufa, bwana amzike mke wake.
And if it's the wife that has died, the husband should bury the wife.
Hapo ndio kuachana kote.
You guys are to remain with each other.
Lakini kuachana kwa sababu anasonga songa kabugari kakutepeta tepeta na kuweka chumvi kila mara mboga, mnaachana kwa huko upengele kama huko, Biblia inakataa.
But you are not to leave her just because she's not a good cooker.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii hapa mseme amen. Naona kwamba watu inachoma injili, inachoma injili ya Yesu, inachoma injili, inachoma injili ya Yesu.
I see.
Ndio maana, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inachoma.
The gospel hurts, stabs the heart.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Ndio vile Biblia inavyosema, ndio vile Biblia inavyosema.
That's what the Bible says. That's what the Bible says.
Tunataka tumalizie neno letu kwa jinsi gani tunaweza kushinda hizo tamaa za ujanani.
Now we are going to talk about how we can defeat youthful lust.
Kuna vitu vingi ambavyo vinafanya kama vichochezi vya tamaa.
There are things that starts this lust within a person.
Kuna vitu ambavyo ni vichochezi vinachochea tamaa. Unakuta vijana, wasichana, wavulana wamekuwa na akili ambazo zinayumbayumba kwa sababu tamaa za vitu ambavyo wanavionaona vinachochea tamaa, vinawafanya mpaka kufanya makusudi ya Mungu wanashinda.
There are things that ignite this lust within the young people to the point where they end up Doing what's against God's will.
Kushikana shikana mvulana na msichana, kushikana shikana,
Touching a boy and a girl, a man and a woman, touching each other.
kunyonyana maulimi.
Kissing each other.
Achana na hivi ni vichochezi vya tamaa.
Stop these things because these things ignite lust.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi ndiko vichochezi vinavyochochea tamaa.
These are things that ignite the lust within a person.
Mvulana na msichana kukaa nafasi yenye kuwa faragani, mahali pasipokuwa watu wengine.
A young man and a young woman sitting in a place where there's nobody else.
Hivi ni vitu ambavyo vinaleta hatari,
These are things that are going to ignite the lust within you guys.
ni kama vitu vinavyochochea tamaa.
The things that ignite lust in you.
Kuangalia picha za ngono kwenye Facebook, Twitter na Instagram.
Watching pornographic films or pornographic videos or pictures.
Hivi vitu ni vichochezi vinavyochochea tamaa ndani ya vijana.
These things also ignite the lust in a person.
Ukisoma kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7,
When you read in the Songs of Songs,
soma kwanza pale Wimbo Ulio Bora
Songs of Songs,
Tunasoma Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7
inasema nini? Mstari wa 7, sura ya 2 mstari wa 7, Wimbo Ulio Bora
unasema hivi: na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe.
na wasi
Songs of Songs or Songs of Solomon, chapter 2, verse 7 says, "Swear to me, you daughters of Jerusalem, by the gazelles or by those in the field of the fields, that you may not disturb or awaken my love until she pleases."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inasema hapa ya kwamba musiyachochee mapenzi,
Do not start or do not ignite this love.
kwa sababu kuna vitu vinavyochochea mapenzi,
Because there are things that ignite this love.
kuna vitu vinavyochochea tamaa,
There are things that start this lust.
na vitu vinavyochochea tamaa, baadhi ya mojawapo ni hivi nimevitaja hapa.
And things that ignite this lust, among of them are the things that are named here.
Ni hivi nimesema kukaa na sehemu za faragani, msichana na mvulana, mahali ambapo hapana watu wengine.
One of them was a young man and a young woman being alone by themselves.
Usiangalie picha za ngono kwenye mitandao.
Do not look at pornographic images on social medias.
Hivyo ni vitu ambavyo vinachochea ile tamaa.
Those are things that ignite the lust.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Kitu kinachopaswa wewe kushinda hizo tamaa, Biblia inasema kwamba kia pili ya kwamba kutii na kufuata neno la Mungu.
The thing that will help you defeat this youthful lust will be following the word of God and obeying it.
Tii na kufuata neno la Mungu.
Obey and follow the word of God.
Kutii,
To obey.
utii ni kitendo kinachokukubali kufanya maelekezo au maagizo unayepewa na aliye na mamlaka juu zaidi yako.
Obedience is when you submit yourself to a person, to a person with a higher authority to fulfill what the person tells you.
Kutii ni kitendo, tunasema kuwa kutii ni kitendo kinachokukabili kufanya maelekezo yale ambayo umeagizwa na yule ambaye ana mamlaka juu yako.
Obedience is the act of you submitting to the person with higher authority and doing what the person tells you.
Kufuata yale maelekezo ambayo umepewa ndio kutii.
Following the things that the person tells you, that's what obedience is.
Kama Biblia imesema usiue na wewe umeacha kuua, umetii.
If the Bible tells you do not kill and you don't kill, you have obeyed.
Kama Biblia inasema usizini na wewe umeacha kuzini, pale unaonekana umekuwa mtiifu.
And if the Bible tells you do not fornicate and you don't fornicate, then you become an obedient person.
Zaburi ya 119 mstari wa 9 inasema nini?
Psalms 1:2.
119 mstari wa 9.
Zaburi ya 119 mstari wa 9 unasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Amen.
Amen. Jinsi gani kijana anaweza kuisafisha njia yake?
How can a young person make their way pure?
Ni kutii na kufuata neno la Bwana.
It's by obeying and fulfilling the word of God or the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mbo sijakawia, nafikiri ngana chukua dakika kama sijui 25 tu,
I know I'm not taking too long. It has only been about 25 minutes.
lakini naona kama labda wengine wanaanza kusinzia kwa sababu wanaumbwa na hali ya kusinzia tu wakiwa kanisani,
But I see others are starting to get sleepy. I don't know if that's just a force of habit.
na mimi sitaki niwachoshe sana zaidi leo.
And I don't want to make you guys tired today.
Biblia inasema kwamba ni kutii na kulifuata neno la Mungu.
The Bible says is to obey and follow the word of God.
Kufuata ni kwamba unafuata ule mwongozo ambao neno linalosema, au uende kushoto wala kuume.
To follow means to follow the word exactly. You don't go left, you don't twist it to the right.
Na wakati tunapolifuata neno la Mungu kwa vile linalosema, kuna faida zake.
And when we follow the word of God exactly like it says, there are benefits.
Kuna faida zake.
There are benefits.
Tutaenda kuona zile faida zake ambao utakuwa ndio mwisho wa kulifunga somo letu.
We are going to see the benefits and then we'll close out the lesson.
Katika Kutoka sura ya 19 mstari ule wa 5
Exodus
na ule wa 6. Tunaomba kusoma Kutoka 19 mstari wa 5 na ule wa 6.
Exodus.
Kama tukitii na kufuata neno la Mungu,
When we obey and follow the word of God,
tuna faida nyingi tutakazozipata ndani ya Mungu.
there are many benefits that we will get in God.
Soma
Tusome Kutoka sura ya 5
19 mstari wa 5.
19 mstari wa 5 unasema hivi: Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Amen.
Amen.
Exodus 19:5. Now then, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be my own possession among all people, for all the earth is mine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mutakuwa tunu, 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 tunu. Tunaitafsiri nini? Labda watu waelewe vizuri. Mutakuwa tunu kwangu
You will be my covenant.
kama mukitii maagizo yangu, mutakuwa tunu kwangu.
When you obey my commands, you will be my covenant.
Katika Kiswahili kingine sijue kuna mwingine ana Kiswahili tofauti na kile ya tunu au ni zawadi. Tunu ni zawadi au tunu ni nini?
Kingine kinasema hivi: Sasa basi, kama mkitii sauti yangu na kulishika agano langu, mtakuwa watu wangu wateule kati ya mataifa yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mutakuwa watu wangu wateule kati ya mataifa yote mnapokwenda kuishi, nyinyi mtakuwa wateule wangu,
You will be my possession among all other nations.
watu ambao mimi mwenyewe nimewachagua.
People that I have personally chosen.
Mkitii hiyo sauti yangu, mkitii maagizo yangu, mahali popote mtakapokwenda mtakuwa wateule wangu.
When you obey my voice, when you obey my covenant, anywhere you go, you will be my possession.
Kwa hiyo mahali popote tutakapokwenda sisi hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa.
So no matter where we go, we won't be tails, we'll be the head.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama tukifanya nini?
Only
Kama tukitii sauti ya Mungu, vijana wetu,
if we obey the voice of God.
kama tukitii sauti ya Mungu wa kina mama, kama tukitii sauti ya Mungu wachungaji,
Only if we obey the voice of God, leaders. Only if we obey the voice of God, leaders of the church,
sisi tutakuwa taifa teule la Mungu.
we will be God's chosen, God's possession.
Lakini kama hatukutii sauti ya Mungu,
But if we don't obey the word of God, the Bible says this.
Biblia inasema nini? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 5 wa 15.
Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati 28
29,
na mstari wa 15.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15, nasema hivi: Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
15.
Amen.
Deuteronomy 28:15. But it shall come about, if you do not obey the Lord your God, to be careful to follow all his commands and his statutes, which I am commanding you today, that these curses will come upon you and overtake you. Amen.
Sasa hizo laana zitakuwa laana gani?
Laana ni hizi: utalaaniwa mjini,
Mji wako utalaaniwa kwanza.
utalaaniwa na mashambani,
Mandalomosi.
Your city will be cursed, your country will be cursed,
litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Mandalomose kanango.
your basket and kneading bowl will be cursed.
Unaosikia? Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord have mercy.
Kama tusipotii sauti ya Mungu, Biblia inaandika ya kwamba nchi yetu itafanya nini?
When we don't obey the word of God,
Italaaniwa.
it says our city will be cursed.
Italaaniwa hata lile kapo letu tunaenda nalo kusoko, aseme nabeba kapo au kile kigari chetu tunataka kuembea nayo msoko, wewe kugusa kimeshalaaniwa.
Even our baskets will be cursed. Even our baskets, the one we go to shopping with, will be cursed.
Ni ajabu sana. Na kapo na kapo kulaaniwa. Na kapo
Even baskets.
ni ajabu hii.
Shameful.
Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri ya kwamba tufuate sauti la Mungu kama vile Mungu anavyotuagiza,
Therefore, brethren, we should follow the voice of God, so that way we can get God's blessing.
ndipo tutapata baraka za Mungu. Basi Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua somo letu tumekuja kujifunza hapa kwamba jinsi gani kijana anaweza kushinda tamaa za ujanani.
We have seen that how a young person can defeat lust for youth, youth for lust.
Tulisema kwamba mwanadamu aliumbwa na tamaa ambayo Mungu aliweka ndani yake ya kufanya kile anachokitaka Mungu.
We said that a person was given the desire to fulfill God's commands.
Lakini tamaa iliharibika wakati wa anguko ya mwanadamu.
But when the humanity fell, this lust was disordered.
Ikaingia tamaa ya mwili ya kutaka kufanya kile yeye anachokitaka.
And it was the lust of the flesh.
Na hiyo tamaa ya mwili inapoingia ndani ya mwanadamu,
And the desire of the flesh, once it's in a person,
inamweka mwanadamu kuwa na kiburi.
and gives a person proud.
Na kiburi haijalishi kwamba wewe una kwa jinsi vile ulivyo, kiburi inakuja kwa jinsi vile ulivyo.
Pride comes as you are.
Kiburi inaweza kuja kwa sababu wewe uko mrefu sana.
Pride can come because you're tall.
Kiburi inaweza kuja kwa sababu wewe ni mfupi.
Pride can come because you're short.
Na kwa sababu uko mfupi au kama unataka kusema na mtu mrefu na huyu bwana anataka kunidharau, alafu nataka unawewe ujiibishe kama vile alivyo.
And when you're short, you want to make yourself bigger when you're talking to someone that's big.
Kiburi inaweza kuja kwa sababu ya uko na mali nyingi.
Pride can come because you have a lot of possessions.
Na hiyo yote ndio iliingia kwenye mwanadamu, kiburi, kujipandisha na hawataki kusikia sauti ya Mungu.
All these are things that enter into the person, pride and not wanting to listen to the Lord.
Na tulisema kwamba tunapaswa kujiepusha na mambo ambayo inakwenda kuchochea zile tamaa za mwili.
And we say we are to flee from the things that will ignite this lust.
Tulisema tuachane na kuangalia picha za ngono kwenye mitandao,
And we say we should stop looking at pornographic video images on social medias.
kwa sababu hivi ni vichochezi vinavyochochea tamaa ndani ya vijana wetu.
Because those are things that will ignite the lust and within our young people.
Na mwisho tumesema ya kwamba kwa kuvishinda hivyo tutii neno la Mungu
And last we said, in order to defeat this lust, we need to obey the word of God
na tufuate vile neno la Mungu linavyotuongoza.
and follow what the word of God says.
Na baadaye tukasema ya kwamba kama tusipotii neno la Mungu,
And if we don't obey the word of God,
kuna laana nyingi zitafuatana na sisi.
there are many curses that follow afterward.
Na kama tumetii neno la Mungu,
And if we obey the word of God,
Mungu atatuinua, Mungu atatubariki, taifa letu litakuwa lenye kubarikiwa, watoto wetu watabarikiwa kwa sababu tumetii neno la Mungu.
God will lift us up. God will bless us. Our nation will be blessed. Our children will be blessed because we obeyed the word of God.
Vitu hivi nilivyoona kule nyumbani kwetu, watu ambao walikuwa na watoto wenye kuwa wasomi kule nyumbani kwetu,
These are things that I saw back home. Parents that had kids that were very educated back home.
watu ambao walitembeza magari kule nyumbani kwetu kwa ile wakati ya uamsho,
People that were driving cars back home. And when this was the time where the Spirit came upon them,
walikuwa watoto wa Wakristo.
those kids were Christians.
Lakini wale wengine wote walikataa Ukristo na kuona kwamba ni mambo ya upuuzi, watu wanajisumbua bure, ni kama watu wanakosa kazi.
But all those others rejected Christianity and said that it was useless.
Hakuna watoto wao walisoma kama watoto wa Wakristo.
And none of them were educated as the Christian kids were.
Watoto wa Kristo walibarikiwa kusoma sana.
Those Christian kids were blessed with education.
Tena Wakristo kule kwetu ambao wale walishikilia mambo ya Ukristo kabisa,
And those Christians hold on to the Christianity truths.
walikufa na miaka mingi sana.
And they died at very long ages.
Na wale ambao walikataa kwamba watakuwa Wakristo,
And for those that rejected Christianity,
hakuna mtu alifikia maisha kama ya wale Wakristo kuwa na miaka mingi.
none of them had the longevity that the other Christians had.
Kwa hiyo hizo zote ziko faida ya kwamba sisi tukitii maneno ya Mungu,
So all these are benefits that if we obey the word of God,
Mungu atainua watoto wetu.
God will lift our children up.
Mungu atatupa maisha marefu.
God will give us longevity.
Mungu atatupa vitu vingi vya fahari za baraka za Mungu.
And God will give us even more possession from Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Bwana abariki neno lake.
And God bless His word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Nina ushirika na furaha kubwa na
Heri kwa waaminio na starehe mikononi mwake. Kwa Yesu na amani,
Lord Jesus, we thank you for this meeting today. We thank you for the singers and the preacher and those who took part. We pray for your blessing.